Malango saba kulingana na ngazi ya uelewa wanavyouelewa ule ufalme wao wa giza. Duniani wapo wachawi ambao wao wanaruhusiwa tu kuingia kwenye lango la kwanza. Sijui kama unanielewa.
Amen.
Unanielewa mtu wa Jehova?
Amen.
Wao wanaingia tu kwenye lango hili la kwanza. Sema amen. Alafu wao wakifika pale, hao wanaonekana ni wachawi wadogo wadogo. Wachawi wadogo wadogo wanapelekwa tu kwenye lango la kwanza la kuzimu. Wakitoka kule wanapewa mambo fulani fulani tu madogo madogo ambayo watafanya kulingana na uelewa wao na nguvu walionayo ya lango la kwanza. Sema amen. Sema amina watu wa Jehova. Sema amina kanisa la Bwana. Alafu kuna lango la pili. Sema amen. Sema amina watu wa Jehova. Nalo linaenda ngazi kulingana na ngazi anayofaulu, mitihani anayopewa dunia, ndiyo anayoenda kufanya. Anaingia lango la pili mpaka la tatu, mpaka la nne, mpaka la tano, mpaka la sita, mpaka la saba. Lango la saba inaonekana Lucifer mwenyewe ndiye anakaa. Sasa kule lazima waingie makamanda wanaomlinda walio jirani naye. Kumlinda tunaposema ni heshima. Ikulu haikaaji peke yake, lazima kuwe na watu wa ikulu. Sijui kama unanielewa. Sema amina kanisa la Bwana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Na huwa tunapofundisha hivi vitu vya ndani, huwa kunakuwa na vitu ambavyo shetani
Anaweza kuanza kuleta tatizo. Nilijua.
watoto wa Jehova. Naomba niongeze kidogo tu baba. Sema amina kanisa la Bwana. Sasa mtafsiri yule nilimpenda, anasema lipo lango moja linaitwa lango la sita. Lile lango ni viwango vya wachawi wa hali ya juu ambao wamepewa mamlaka ya uharibifu wa kiwango cha juu. Wao unawapelekea jina tu, wanaua kabla ya kufika eneo la tukio. Lakini wachawi wengine mpaka wafike eneo la nini? Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa watoto wa Jehova? Wengine mpaka wafike kwenye duka lako, anatembea mlangoni, akumbe anazuia wateja wasije mlangoni. Ni uchawi wake, kiwango chake. Lakini hawa walioko wanaokwenda lango la sita, yeye anatafuta jina na sura ya mtu. Hata hizi picha mnazopiga piga kiwango ile, hizi zamani siwatishi, lakini ndio ilivyo. Usikubali mtu anakupiga picha tu kwa kukuibaiba. Kuna watu wanatafuta sura ya mtu na jina la mtu wanalipeleka lango la sita. Kule wanaenda kufunga chochote, wanaharibu chochote. Kwa kusema hivyo sina maana ya kwamba eti kuna nini, lakini unatakiwa kuwa mwangalifu. Mtu mbaya hakuwezi kukuharibu wewe bila kuwa na jina lako na sura yako. Mwambie mwenzio nguvu ya kuharibu.
Nguvu ya kuharibu.
Sema amen. Sema amina watu. Ile nguvu sasa wanayopewa ya kuharibu, kikosi chao cha kuharibu. Kuna pepo zipo ambazo ni majeshi yanayotumwa, yanakuja yanaharibu. Na hayo ndiyo wiki hii tulikuwa tunasema yanaondoa ladha ya mtu. Sema amen. Yakiondoa ladha ya mtu, lazima Mungu ahusike kuileta ladha ya mtu huyo. Kwa sababu hata ukienda kwa mganga ana mkataba wa kukurejeshea ladha yake, na haitakuwa ya amani kama ya Jehova. Lazima iwe na masimango, na haitafika kwenye kiwango cha Mungu alichokuumba kukupa nyota ya ladha yako. Sema amina watu wa Jehova. Sema amina watu wa Jehova. Sema amina watoto wa Jehova. Kwa hiyo wewe lazima uwe na kitengo cha nguvu ya kuharibu. Ninaposema hivyo, maana yake unapovaa silaha zote lazima ziwe silaha aina mbili.
Zipo silaha za kujilinda, zipo silaha za kuattack, zipo silaha za kushambulia, zipo silaha za ulinzi. Wakristo wengi wanapigwa kwa sababu anakuwa na silaha aina moja tu au aina mbili. Anakuwa na silaha tu yeye ya kujilinda. Ukimwona kwenye defense ni mzuri sana, lakini hajui kushambulia. Yeye kila siku tu mabomu yanaanguka tu tikiti. Naongea na watu wa kiroho. Ukiwa mwilini hatutaonana. Kila siku tu linalipuliwa tu jengo lake, unasema nina ngoma imara, unajenga, wakibomoa hapo unajenga hapa, jenga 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 jenga. Kuna siku utazingirwa, hautatoka mle ndani, kwa sababu anayekupiga wewe unajilinda tu, haumshambulii, unampa nafasi ya kusogelea makao yako. Kuna siku utajikuta haujabomolewa, lakini umezungushiwa wigo, hutoki nje, hamna kununua, hamna kuuza. Naongea na watu wa roho. Sema amina watu wa Jehova. Watu wa Jehova, sema amina kubwa. Unavaa silaha aina zote, unajilinda, unapata mpenyo wa kushambulia. Akirusha unakwepa, unakinga na ngao, alafu na wewe unachomoa mshale, unasema huu mshale huu ni aina fulani, unautuma kwa jina la Bwana aliye hai. Sema amina watu wa Jehova. Sema amina watoto wa Jehova. Ukiona saizi ameelemewa anakimbia, unaacha kujilinda, wewe ni kumfurulizia tu makombora kwa jina la Yesu. Unabomoa kazi zake, unabomoa alimopita, unabomoa waliomleta ili wewe uharibiwe, unabomoa mpaka magari yanayomleta, unaharibu mpaka barabara. Nataka nikwambie mambo ya ulimwengu wa roho ni sawa na mambo ya ulimwengu wa damu na nyama, lakini mambo ya ulimwengu wa roho yako bize kuliko kawaida, yako faster. Ndio maana unaweza kukaa hapa, ulimwengu wa damu na nyama unaenda Tunduma kwa gari au kwa ndege au kwa pikipiki, lakini ulimwengu wa roho uko hapa tayari umefika Tunduma, yaani umeuendesha faster, umewaza Tunduma tayari. Ndivyo yalivyo yale mambo, na haya mambo ukiyatambua katika roho unatakiwa uyafanye kama unavyowaza. Unawaza sasa hivi nashambulia waliokuja, vile unavyowaza yanapigwa, unamaanisha rohoni, ndivyo ulimwengu ule shetani anapata tabu, anapigwa kwa jina la Bwana aliye hai. Ndivyo wanavyoroga wao. Wao wamekopi original inatoka kwa Baba yetu aliye Jehova wa maisha yetu. Nguvu ya kuharibu. Nataka nikwambie wewe, kama unaishi maisha ya kiroho bila kuwa na vitengo vya aina mbili vya kudefense na kuattack, bado wewe ni mchanga kiroho. New generation wanatakiwa wanaojua kujilinda, wanajua kushambulia, wanajua kudefense, wanajua kuattack. Shetani akiharibu watoto, anaenda anawalinda watoto, alafu anashambulia waliokuharibu watoto. Shetani akituma majeshi ya kuharibu biashara, anaenda anaiprotect kwanza biashara, alafu anawageukia walioharibu biashara. Kabla hajaomba msaada wa maombi kwa wachungaji, kwa watumishi, anaanza kushambulia kwanza yeye, anapambana na majeshi. Alafu katika kupambana na majeshi, kuna majeshi ya kiwango chake yeye na majeshi ambayo lazima uende kwa waliopakwa mafuta, waliowekewa mikono ya mafuta ya Jehova. Wale kuna majeshi ambayo wewe hutaweza kwa lolote, hata ungekuwa muujiza namna gani, mpaka ukutane na mchungaji au mtumishi wa Bwana. Sema amina. Mafuta ya kichungaji yamepewa mamlaka fulani tofauti na mtu asiyekuwa na mafuta ya kichungaji. Na hili huwa Wamoraviani wengi hawalijui. Wao wanadhani kiroho ni kuwa na mafuta mengi ya kiroho. No, kuna geji ya mafuta ambayo lazima hata ungekuweje, lazima baba yako aliyepakwa mafuta umuheshimu. Ana nguvu kuliko ulizo nazo. Japo una uwezo wa kukemea pepo, yeye hakemei. Una uwezo wa kualika moto ukashuka, yeye hana, lakini bado amekuzidi. Kuna mafuta ya kitumishi. Yale mafuta huondoa nira kwa watu. Hakuna aliye naye, ni wao peke yao. Hata ukinuna, hii ndio injili ya mwili wa Kristo ambayo lazima watoto wa Jehova wawe na disiplini ya kiroho. Na msipofanya hivi, makanisa mengine yatashinda kuchukua watu wenu, wataondoka kwa sababu ya kukosa discipline ya kiroho. Mtu anajiona tu kwa sababu anajua kuomba maombi marefu, mchungaji wake hajui kuomba maombi marefu, anajua mchungaji hana kiroho. Kuna mafuta. Nataka nikwambie kitu, haijalishi yule mchungaji anaendaje kwa Mungu, lakini bado ana mafuta. Haijalishi yeye na Mungu ndio wanajuana, wewe hujui walikoitana yeye na Mungu wake, wewe hutakiwi kuingilia. Are we together, man? Kuna laana ambayo inaweza ikaingia kwa urahisi ndani ya maisha yako mpaka familia. Na ubaya wa laana ikiingia, Biblia inathibitisha mpaka kizazi cha nne kwako. Na baraka nayo ni mpaka kizazi cha nne kwako. Yaani kwenye baraka, kwenye laana, kote mpaka kizazi cha ngapi? Sasa kuna laana ambazo watu wengi wanaingia kwenye laana. Ile nguvu ya kuharibu ya shetani inapata mlango kwa Wakristo wengi, mlango wa dharau ya watumishi wa Bwana. Wengi wanalaana, ndugu zangu, wanaishi wanalaana. Nilikwambia nimekuja kuhubiri neno, sio maneno. Sema amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Vitu hivi kama ulikuwa hujui, unatakiwa kutubu mbele za Mungu. Uzuri wa Mungu, ukinyenyekea anakusamehe, anasahau yote, unaanza ukurasa mpya katika mambo ya kiroho. Sema amen. Sema amen na watu wote. Mbeya ndio inaongoza katika mikoa yote kuwa na vurumai za makanisa. The source ni watoto hawajui discipline ya kumheshimu baba yao wa kiroho. Watu wangejua kumheshimu baba yao wa kiroho, it doesn't matter mazingira yake ya kiroho. Wewe kama Mungu amekupa neema ya kiroho cha juu, ukimwona baba yako hayuko kiroho, hiyo haikuhusu wewe. Wewe endelea kusuka. Mungu amekuleta hapa au kwenye kanisa unaloishi, Mungu amekupeleka kwa msaada wa kunyenyua mikono ya baba yako wa kiroho. Kwa hiyo ile haielezeki ya kwamba umnyenyueje, eti yukoje. Wewe nyenyua tu mikono, baraka yako itakufuata. Wewe hata yeye unaona unampa hela ni kama hazifanyi kazi, wewe peleka. Anayekupa baraka sio unayempa, anayekupa baraka ni mwenye neno aliyesema uwe na discipline ya kiroho. Baraka zako hazitokani na Mwansasu, baraka zako zinatokana na aliyemtuma Mwansasu aje mbele yako. Kwa hiyo mimi tunaweza kukosana, lakini aliyekupa wewe neema ya kunibariki hamwezi kukosana. Mimi tunaweza tukasema haina maana, tukapigana hata kupigana, lakini bado wewe baraka yako Mungu ameiweka na anaendelea kukubariki. Sisi tumepigana, wewe uliyenibariki tumepigana, lakini baraka haitasimama kwa sababu tumepigana sisi. Are we together? Sasa watu wengi mnaanza kusumbuka na magonjwa yasiyoisha kwenye familia, kumbe kuna laana ya kukosa discipline. Nguvu ya uharibifu ya shetani inapitia mlango ule. Unaanza kupata laana kazini, unaanza kupata laana. Yani kuna vitu nakwambia vya kiroho, tunatakiwa tuwe wa kiroho. Kama tumeamua Kuingia kanisani, kanisani sio chama cha siasa. Kanisani ni chama cha kiroho. Kwa mujibu wa sheria ya Kitanzania, makanisa yote ni vyama. Zamani yote yanasajiliwa kwenye kitabu hiki, Wizara ya Mambo ya Ndani. Kwa hiyo ilipo Moravian na ilipo Assemblies, ndipo pale pale ipo Chadema, ipo na CCM. Na kisheria nyie hamuitwi waumini, mnaitwa wanachama wa Moravian. Hivi naongea na vichwa vya watu hapa. Sema mimi na watu leo. Unatakiwa kuwa na heshima na baba yako ili ufunge milango ya nguvu ya kuharibiwa wewe. Sema mimi na watu. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikwambie kitu nimalize na wewe. Yesu inaonyesha kabla hajaondoka kwenda ikulu ya Baba, akawajulisha wanafunzi wake. Alikuta kuna utata. Hii nguvu ya kuharibu wanaiona upande mmoja tu wa shetani. Yaani wanaona shetani ndio mharibifu sana aliye naye. Kila wakati, si unajua shetani alivyo na nguvu ya kuharibu. Mtu ananung'unika hivi, shetani bwana alivyo na nguvu, we Wanyakyusa, shetani alinaamaka. Shetani alinaamaka. Shetani alinaamaka. Yesu akawaita wanafunzi wake akasema, tazama nimewapa amri. Wakati anasema haya maneno alikuwa anavunja ile taswira kisaikolojia ya kwamba shetani peke yake ndiye ana nguvu. Anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka na nge zina translation nyingi, zina tafsiri nyingi, lakini ipo tafsiri ninayoipenda. Nyoka anasimamia katika mambo ya udanganyifu wa aina yoyote na uasi wa aina yoyote. Udanganyifu wa aina yoyote na uasi wa aina yoyote. Udanganyifu wa kugeuza mambo. Yaani anageuza mtu alikuwa na nyota nzuri, yeye anamgeuza awe na nyota mbaya. Ni nyoka. Huyu mtu aliandikiwa na Mungu awe tajiri, alafu anamgeuza anakuwa kichaa barabarani. Shetani ile ni nyoka. Alafu nge ni maumivu ya aina yoyote na sumu za aina zozote na magonjwa, maana kwenye sumu huwa kuna magonjwa. Mtafiti mmoja wa mambo ya kidaktari anasema kumbe magonjwa mengi ni sumu. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Bwana asifiwe kanisa la Bwana. Sumu ya nge ina maumivu. Maumivu yoyote unayoweza kuyapata duniani yanatafsiriwa kama nge. Sasa Yesu anasema na kitu chochote na nguvu yoyote ya yule nani? Adui. Na nguvu yoyote ya adui, nimewapa amri ya kufanya nini? Ya kukanyaga. Sema amen. Sema amina. Ukisoma ile injili nyingine sasa ya Marko anasema watashika. Watashika. Sema amen. Hii Mungu anatangaza ubabe aliyowapa watoto wake. Na hii inaitwa kanitangaze upande wa ufalme mwingine. Yaani ya kwamba watoto niliowacha duniani wana uwezo wa kukanyaga nyoka na nge unazozitumia shetani. Alafu nimewapa amri, nimewapa mamlaka ya kukamata, ya kushika nini? Sema amina. Na vitu vya kufisha havitafanya nini? Alafu anaongeza kitu kingine mbele, anawapa mafuta ya ajabu, anasema wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watafanya nini? Ni ubabe wa hali ya juu anaotangaza Yesu kwa wanafunzi wake. Nguvu ya kuharibu. Kabla sijamaliza pale, hebu nisikilize kitu kingine tena kiko pale. Ukisoma maandiko yanaposema kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza, Lazima katika nguvu ya kuharibu, lazima unatakiwa uwe na silaha tofauti tofauti. Siku ambayo pando la shetani limefika ndani ya maisha yako, au amepanda kitu kibaya kwenye biashara, kwenye afya, kwenye familia, kwenye uchumi, kwenye ofisi, amepanda pando baya, lazima unapoenda kumshambulia uwe na silaha zinazohusu kung'oa, sio kubomoa. Ukiwa na silaha za kubomoa wakati pando limepandwa, unatakiwa kung'oa, hautafanikiwa. Utabomoa pale pando limepandwa. Utafika pa kawaida ya sifa ya pando, pando linaota linakuwa na mizizi. Hivi naongea na watu pa, tuko rohoni, si ndio? Pando lina mizizi. Kitu cha kubomoa haking'oaji, kinabomoa juu. Sijui kama mnanielewa. Sasa wewe utabomoa juu, utabomoa, utabomoa, utabomoa. Kweli kijani kibichi kinaweza kikatoka kote mpaka shina likatoka, lakini baada utapumzika miezi miwili, mitatu, minne, mwaka mmoja. Mwakani mvua ikinyesha, unaona kimeanza kinatokeza tena, maana haukung'oa, ulibomoa. Naongea na vichwa vya watu pale. Kuna kitu Roho ananishuhudia ambacho kuna vitu nang'oa ndani ya vichwa vya watu. Sema mimi na watu. Lazima uwe na silaha. Wamepanda pando baya, unaenda na silaha za kung'oa. Unang'oa mpaka mizizi kwenye pando baya lililopandwa kwenye familia. Unaling'oa, una silaha za kung'oa, silaha za uharibifu unaoharibu ufalme wa shetani. Unang'oa, unang'oa, unaiweka juu mizizi, unachoma kwa jina la Bwana. Alafu unakuta mpaka ile mizizi ianze kukutana. Sio leo, jua litakuja litaangamiza ile. Umeshamaliza tatizo kwenye familia, unaingia tatizo lingine linalokuja kuharibu. Lakini Wakristo wana vizingiti, mizizi mingi iliyopandwa ndani ya maisha yao, kwa sababu wana silaha aina moja au mbili, zingine wanashindwa kuzitumia. Vaeni silaha zote. Na kuna sehemu zingine ni za kubomoa, alafu wewe unaenda kuharibu. Kuharibu na kubomoa ni tofauti. Hii nyumba tukitaka kuiharibu, tunaweza tukaiharibu kwa njia ya kuchora chora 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 umo, weka dampo humo ndani, tumeiharibu, lakini haijabomoka. Akija msafishaji anasafisha vizuri, anapiga rangi vizuri, bado nyumba inakuwa nzuri. Hivi naongea na watu. Sasa watoto wa kiroho likipandwa jambo wanaenda na sururu na tindo kwenda kung'oa. Kama ni sehemu ya kung'oa, wanaenda na vifaa vya kung'olea. Kwamba Jehova, tunaenda mlimani kuomba, tunataka kung'oa pando lililoingia kwenye biashara yetu, kwenye ndoa yetu, lile pando tunasuluhisha, bado unakuta tumeenda wiki mbili tatu bado linainuka, tumeenda mwaka mmoja bado linainuka. Kumbe hujang'oa, unatakiwa kung'oa. Sasa unapoenda mlimani unaenda kung'oa, unamaliza na mizizi, unaichoma moto kwa imani katika ulimwengu wa roho, unalimaliza. Na ukishalimaliza lile, kesho linainuka lingine kwenye ndoa, maana shetani hachokaji, anakuja anajenga kitu, wewe unaenda na silaha za kubomoa kilichojengwa na shetani, unakibomoa kwa jina la Bwana. Tena kesho kutwa analeta kitu kwenye ndoa ambacho anakiweka tu pale, kinakuwa yani kinafanya vitu vya ajabu ajabu, kipo pale, kina mtandao, kinatembea tembea. Bwana anasema sasa uharibu, maana ukitoka kung'oa, ukibomoa, kinachofuata ni kufanya nini? Ni kuharibu. Kwa hiyo Mungu anakupa hekima za kuharibu. Sasa unaharibu kwa jina la Bwana. Ukitumia silaha hizi zote tatu alafu unakuta hazina manufaa ya mbele, unaenda na silaha ya mwisho ambayo haishindwi, ni kuangamiza. Unaenda na atomic bomb ya kiroho, ni kuangamiza.
Walokole sisi ni wachawi kwa nguvu ya kuangamiza. Nakwambia haya maneno ya mtu aliyeokoka yana nguvu ya kuua kuliko mchawi. Jamani, unaposikia vyombo vinanisumbua, tengeneza. Ndio maana ya kukaa kwenye ufundi mitambo, sio unazubaa unaniangalia. Sema amen. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Unaharibu nguvu ya uharibifu. Dakika hizi chache mbele yako, katika jina la Yesu aliye hai, naomba utambue ndani ya maisha yako ipo nguvu ya uharibifu. Hii nguvu ya uharibifu iko kwenye ufalme wa Yehova. Tunaitumia kuharibu falme ya giza. Kwa nguvu hiyo tunamaliza semina leo tukiharibu nguvu za upande wa shetani. Natangaza katika jina la Yesu, kila aliyekuharibu maisha yako kwa nguvu ya uharibifu tunaharibu maisha yake. Aliyekuja kuharibu familia yako leo na sisi tunamgeuzia silaha za kumharibu, tunaharibu familia yake. Wanaoharibu Moravia ni Nzovu, leo kwenye madhabahu ya Bwana tunaharibu maisha yao, tunaharibu maisha yao katika jina la Yesu aliye hai. Walioharibu watoto wako tunaharibu watoto wake. Walioharibu uchumi wako tunaharibu uchumi wao. Walioharibu ndoa yako, umelia machozi kwa sababu ya wabaya wa ndoa yako. Leo jioni tunamaliza semina kwa marupurupu ya Roho Mtakatifu awaharibu walioharibu ndoa yako. Tunageuza machozi yako ya waendee wenyewe walie mara saba. Ni zamu yako ya kucheka, maana wameharibu imetosha. Wiki hii imetosha, lazima waharibiwe wao katika jina la Yesu. Anayeharibu afya yako tunamharibu jioni ya leo. Anayeharibu kipato chako tunamharibu jioni ya leo. Awe anaharibu kwa giza au anaharibu kwa maneno, atajua yeye. Sisi tunatuma silaha ya kumharibu popote alipo, awe Mbeya, awe Dar es Salaam, awe Kigoma, awe Mnyamanyafu, awe Mnyakyusa, awe Mondari, kwa jina la Yesu silaha ya kuharibu lazima iambatane na yeye. Katika jina la Yesu aliye hai, aliyewahi kuharibu ile watoto wako wakakosa na ada mwezi mzima, kumbe kuna watu wanaharibu hao, leo tunawageukia kwa mamlaka ya Jehova Elishadai, waharibiwe. Wapo wengine wanaharibiwa tumbo lao la uzazi, anaanza kutoka damu kila wakati. Leo ni zamu yao waliokuharibu, tunawaharibu. Wapo wengine biashara zao zinaingia madeni kuliko mtaji, zinaingia madeni kuliko mtaji. Shetani ametuma silaha ya kuharibu, alafu anajigamba akidhani ya kwamba ameshinda. Aliona upande mmoja tu, acha tugeuze upande wa pili ambao Jehova anasema amewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Hizo nyoka walizotuma kwako leo tunazikanyaga. Hizo nge walizotuma kwako leo tunazikanyaga kwa jina la Yesu aliye hai. Watoto walioumwa leo wapate neema, wainuliwe, wapewe thawabu. Ndoa iliyochakaa kwa nyoka na nge, leo tunakanyaga nyoka na nge. Wale ambao Inakufa kabla haijafikia. Tunakanyaga nyoka na nge, tunakanyaga nyoka na nge kwa nguvu ya kuharibu. Lazima waharibiwe, lazima wateketee, lazima waangamie. Tunang'oa kila walichopanda, tunang'oa kila walichopanda kwa silaha za kung'oa kila pando baya walilopanda wabaya juu ya maisha yako. Leo tunaling'oa, tunalitupa mbali. Kama unaamini, piga kelele, sema fire! Haleluya! Kanisa la Bwana, haleluya! Mtu aliyeokoka ana mamlaka Bwana, anateseka tu kwa muda, kwa muda tu, kwa muda. Wakati mwingine anaweza kuteseka kwa sababu ya Bwana, anamfundisha, anampruni, anampruni. Usije ukazania vile anavyopruniwa ndio umemmaliza. Nataka kusema neno gumu. Wakati mwingine yule mtu aliyeokoka anaweza akaloana, ikawa kama paka, ikawa kama paka inatembea imeloana. Lakini waliokoka sio uzao wa paka. Biblia inasema ni uzao wa Simba wa Yuda. Haleluya, haleluya. Natabiri mema. Waliosema wewe ni paka, jikung'ute maji, inuka, waone wewe ni simba, waone wewe ni simba. Wewe sio paka, wewe ni simba. Piga kelele, sema fire. Nataka nikwambie, unayetuoneaonea watu tuliookoka, sisi sio paka. Sisi baba yetu ni simba. We are not a pussycat, we are a lion. Hallelujah. Watu wa haleluya. Ikiwa wewe ni simba, unazo kucha za kuharibu. Kila anayekufuata utamkamata kwa kucha zako. Ikiwa wewe ni simba, yapo meno makubwa haya mawili haya yamewekwa kwenye simba ili kuchana ngozi ya mnyama. Wamekuonea, ulikuwa na baridi tu, ulikuwa na baridi, jua limewaka, kung'uta maji yako, sema fire. Haleluya. Sikiliza watoto wa Jehova, wewe unaenda kukomboa familia yako, ni neno la kinabii. Hata kama wameumwa sana na magonjwa familia yako, wewe ni simba, inuka, tetea familia yako. Hata kama ndoa za dada zako zinasumbua, za kaka zako zinasumbua, nenda na neno la kinabii ukiwa umevaa magwanda ya kuwa mwanajeshi ndani ya jeshi la Jehova. Umepewa silaha zote, mifuko ya mbele na ya nyuma, umeweka pistol, umeweka silencer weapon, umeweka mabomu, umebeba L3G, umechukua mtutu, unavyo viazi ambavyo utakuwa unaenda unajaribia katika ulimwengu wa roho, umebeba mpaka mishale. Saa zingine hatupigi silaha za kusikika watu, tunapiga zile zinazoenda kimya kimya, ili watu wasiwe na kundi kubwa la maadui. Naongea na watoto wa rohoni katika jina la Yesu. Umefika wakati semina hii, nenda kama mwanajeshi aliyepaki, aliyebeba mzigo wa silaha zote. Hakuna kuchezea watoto wako, hakuna kuchezea elimu ya watoto wako, hakuna Yako kailinde. Kwa neno hili kalinde ndoa yako. Kwa neno hili kalinde watoto wako. Hata kama wana nyumba zao, nenda kawalinde mwenyewe. Kwa neno hili kawalinde wazazi wako. Uwe na nguvu ya uharibifu, nguvu itakayoharibu maisha ya pepo wabaya. Usichanganywe na wachawi wanakucholea mistari ya mapato. Wanaandika hawezi kuvuka hapa, wanachora hawezi kuvuka hapa, hawezi kuvuka. Na kweli unajitahidi, kila ukifika hapo unagonga, unarudi nyuma. Kwa neno la kinabii leo tunaondoka, leo tunakwenda, leo tunakwenda, leo tunakwenda, leo tunabomoa, tunapita, leo tunapenya, leo tunaenda. Sema fire! Vigelegele. Inatosha sana katika jina la Yesu. Piga kelele. Sema amina watu wa Jehova. Nguvu ya uharibifu ulionayo ya kuharibu upande wa pili iwe msaada ndani ya maisha yako. Acha nicheke katika roho, maana Bwana hukomboa watu kwa neno. Tunaanza semina, tulisema tunatabiria mifupa mikavu. Tunapofika mwisho huu sioni mfupa mkavu, naona mifupa imejijengea. Naona mifupa imejijengea. Haleluya! Leo tulikuwa tunaita upepo. Bwana anamwambia Ezekiel, amemaliza kila kitu, kuna ngozi, kuna nyama, kuna mishipa kwenye ule mwili imesogeleana. Anamwambia neno la mwisho, Ezekiel, ita upepo uje hapa bondeni, uwapulizie watu hawa ule upepo, watakuwa hai. Leo ilikuwa siku ya kuita upepo. Ndio maana kabla ya yote niliona roho za wazee wangu ya kwamba nastahili watangulie mbele. Wazee Bwana anawatumia. Hajaruhusiwa mtu yeyote kibiblia kumrejesha mtu aliyeghafilika kiroho. Wameruhusiwa wazee peke yao. Kwa baba hawa nikighafilika naenda kwao, wakiniweka mkono na huishwa upya. Ndiyo safari mnayoiona mpaka leo tunahubiri Injili. Nakumbuka mzee wangu Kulola siku moja alisema, nakuapisha kwa Mungu aliye hai. Nikatetemeka, nataka kudondoka. Anasema siku utakapohubiri injili tofauti ya kimungu, siku hiyo ufe. Hey! Nikamwangalia mzee nikasema, punguza maneno yako. Akasema, siongei na wewe, naongea na huyo aliye ndani. Nikasema hey, kwa injili hiyo tumeshikwa ngobeto, umeshikwa hapa, unaenda hata usikotaka. Mmoja nilimshangaa, ni mshirika wenu, anasema sisi tunamuitaga Mwansasu, tunampaga hela nyingi, ndio maana hata kama anaenda Uganda anaahirisha. Asikudanganye. Hakuna hela yoyote, hakuna mtu analipa hela ndogo kama nyie. Ngoja leo niwaambie kitu hicho. Acheni mdomo, acheni kuchafua watu wa Mungu. Tena najisifu mimi, naingia sehemu kame, naingia sehemu zisizowezekana, nampigia mama nitumie nauli, naenda nafungua makanisa humo, siyachukui mimi, Maadamu tu yanamkiri Kristo, najua ya kwamba nimejenga ufalme wa Mungu. Ndio maana hata dini zangu huwa zinashindwa kunimaliza, kwa sababu mimi watu nilionao sio wa dini moja. Hapa wakinikataa utaniona niko mlangoni hapo na hubiri Injili. Wale wakinikataa utaniona niko hapo na hubiri Injili. Acha kudanganya watu hela mnazonipaga. Kuna siku hata mmefikisha 700,000 nyie kunipa hela.
Namna.
Sasa nikwambie Mungu sisi alivyotuinua. Unajua Paulo siku moja alijisifu. Hakuna sehemu tunaenda mtu akituita hivi kwa mwaliko, hatuambii tuwekeeni hela, lakini utashangaa hata mtu akiniuliza kana kwamba eti tukupe shilingi, namwambia we, nani alikwambia mimi na bageni injili? Mimi ni kama kuna hela, kama kuna sadaka utanipa, kama hamna tuhubiri injili. Furaha yangu ni watu wamesikia neno la Mungu. Na hii natamani kuiambukiza kizazi cha leo. Wahubiri mnaoinuka, angalieni kwanza neno, angalieni kazi kwanza. Biblia inasema tafuteni kwanza, mengine mtazidishiwa. Juzi juzi nilimkuta mtu ananiambia natoka kule kwenye kashule kangu ka wasiojiweza kule, alafu sina hata mshahara, walimu wako watatu, mmoja anajitolea, wanne. Yaani nakwenda hivi, siku zimefika, yaani sina, alafu simu inaingia. Na wakati huo kumbuke sina hata gari la kutembelea. Kuna kipindi nilipita hapo katikati, shetani anataka nikamsujudie yeye. Bwana akasema tumia nguvu za uharibifu, wanaoharibu waharibu wewe sasa. Nikashangaa mtu ananipigia, njoo hapa tuonane Uyole. Naenda Uyole hivi, nakabidhiwa gari na blue card, ameandika na jina lako, chukua gari. Wakati mimi niko kwenye machozi, magari yangu yameharibika, yameungua na yaona Mlima Kitongo. Najivunia kuleta heshima mkoa wa Mbeya. Huwezi kunikuta nachagua watu. Mimi naongea na mtu hata ambaye wewe huongei naye. Yaani mtu wa chini kabisa mimi naongea naye. Makanisa yanayokataliwa mimi naenda. Nini eti hatuna hela, mimi naenda. Na nikienda Mungu ananipa hela. Anafungua kwa milango mingine hela. Nendeni na usia huu. Huu ndio upepo utakaowafanya muwe hai. Katika jina la Yesu, siku ya kumalizia, upepo tayari nimemuita Bwana aulete bondeni. Katika jina la Yesu, kwa neno hili pokea uzima ndani ya maisha yako. Pokea uzima kwenye uchumi wako. Mifupa mikavu ya uchumi, pokea uzima jioni ya leo. Mifupa mikavu ya ndoa, pokea uzima jioni ya leo. Mifupa mikavu ya familia, pokea uzima jioni ya leo. Mifupa mikavu ya afya, pokea uzima jioni ya leo. Upo upepo kutoka kwa Bwana ukupe uzima jioni ya leo. Mifupa mikavu ya mipango, pokea uzima katika jina la Yesu. Mifupa mikavu ya ghala, ya akiba yako, ya store, pokea uzima katika jina la Yesu. Mifupa mikavu ya ndoto ulionayo, ndoto inaminywa, inaharibiwa. Jioni ya leo upo upepo toka kwa Bwana, pokea uzima kwa jina la Bwana. Mifupa mikavu ya kiroho, ya huduma, ya imani, pokea uzima katika jina la Yesu. Mifupa mikavu ya ofisi, ya biashara, ya ndoto na miradi ulionayo, mingine imeanza kuonekana, lakini naiona mingine ni skeleton, iko moyoni mwako bado haijatokeza. Naiambia hiyo ambayo iko moyoni bado haijatokeza, iinuke sasa, pokea uzima kwa jina la Bwana. Katika jina la Yesu aliye hai, matumbo yaliyopoza yanazaa mapoza na komesha leo, pokea uzima kwa Jina la Yesu aliye hai. Neema hii ya uzima iambatane na maisha yako. Baraka hizi zifuatane na wewe katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Kwa baraka hizi piga kelele, sema amina. Sema nimepokea ladha mpya kwa upepo wa Bwana. Mimi sio mfupa tena, ni kitu halisi chenye umbo halisi na uzima ndani yake. Nimepokea kwa jina la Bwana. Piga kelele kwa jina la Bwana. Na kuomba kwa jina la Bwana, na kuomba kwa jina la Bwana. Sapoti kazi nilionayo. Sapoti kazi nilionayo. Nisiseme mengi, nafanya hiki nafanya hiki. Moyoni Bwana akwambie. Naweza nikakudanganya, lakini Roho akupe kitu cha kuamini kazi ninayofanya kwa mazingira magumu sana. Sina donuts, sina mfadhili, nafanya kazi za kijamii na za kiroho. Ungana nami katika ulimwengu wa roho. Pokea radha yako kwa kuungana nami katika sadaka hii. Unaweza kuniletea kitu kidogo cha kufanyia kazi ya Mungu ukiwa nacho jioni ya leo. Nimeona niwasaidie watu wa Mungu.
Amen.
Najua Baba alitaka kunisemea hapo. Yeye abariki tu haya maneno wakati nilikuwa nasema kwa jina la Bwana.
Hey! Lord. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Niseme neno hili ambalo nimeagizwa na kamati ya uinjilisti pamoja na viongozi wa ushirika. Tunahitaji kuwa na neno saizi. Usiondoke hata mmoja, hebu tulia chini ukae. Tusukume hata kama ni kuweka tone la mafuta katika safari ya kanisa. Tuseme neno juu ya Hosana Assemblies of God. Chochote ulicho nacho, jiinue wewe mwenyewe. Usilazimishe, usije kwa kinyongo mbele hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe kiongozi wa uinjilisti, kiongozi wa uinjilisti, chukua chombo. Bwana Yesu asifiwe. Vijana Mwansasu watakapokuwa naimba, kila mmoja aliye na chochote tujaribu kusukuma kazi hii ambayo mnaiona. Sio kazi ndogo, ni kubwa. Na kama kuna watu wanaosikia alafu hawezi kutendea kazi haya ambayo tunayasikia, kanisa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tutaimba baadaye, baadaye. Tuanze kule nyuma.